Maanake kukuachia kirahisi sio rahisi, lazima ipigwe vita ya kiroho ambaye hii vita atashindwa kuvumilia. Biblia inasema Mungu akaipiga nchi ya Misri kwa mapigo. Nchi ya Misri ilivyopigwa, wakasema huyu Musa na watu wake wako wapi? Tunaomba waondoke waende wakamtumikie Mungu wao. Nasema hivi, kuna watu ambao toka wapo tumboni wameandaliwa kuwa waganga. Kuna watu ambao wanazaliwa wameandaliwa kuwa waganga. Kuna watu ambao wanakuwa wameshaandaliwa tayari, miungu imewaandaa kwa ajili ya kuja kuwa wachawi, kwa ajili ya kuja kuwa waganga, na hizo roho haziwaachii, zinaendelea kuwafuatilia. Mtu anafika ameokoka, yupo kanisani, anaota ndoto amevaa makaniki ya uganga, au aidha ni mtumishi wa Mungu anamtumikia Mungu, lakini anaota ndoto amevaa nguo za kiganga, amevaa nguo nyeusi. Unajua kuonyeshwa kwenye ndoto umevaa nguo nyeusi, nguo nyeusi zinawakilisha ufalme wa giza. Haleluya! Nguo nyeusi, nguo nyeusi maanake zinawakilisha ufalme wa giza, au kuonyeshwa watu wamevaa nguo nyeusi, maanake Mungu anakuonyesha roho zinazotoka ufalme wa giza. Haleluya! Kitendo cha kuona nguo nyeusi maanake ni ufalme wa giza.